Halmashauri, madiwani umetuua. Mkaa leo kiloba kidogo shilingi 5,000 kuanzia jana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama utaka Kindoni, kuna mtoto mmoja anaitwa Ulongo ana baa hatari huyo. Wanakamatwa watoto shilingi 5,000, kiloba cha mkaa ulipe 5,000 kidogo, 5,000 anakiuzaje? Hao madiwani hawajui. Na wewe Mheshimiwa Kipanga ulikuja hapa kuomba kura kwa hao watu wenye hawa ndio umeomba kura, wamekuchagua, hujui umeteuliwa. Sijui umeteuliwa, so hujui kwamba mwaka 2025 utakuja tena kwamba kuomba tena. Je, hao umeonea au nyinyi mnapigia magezi kwa siku hizi mnapata senti? Hawa si wangu tusipige mkaa. Sasa nachokuomba mkarekebishe marekebisho ya halmashauri, zikienda senti zinapigwa, hakuna cha kujengwa cha uhakika. Ukitoka hapa kakiangalia kisima cha milioni 17, 13 kile. Huyu mwenyekiti ukufuatilia kama yeye, mimi kwa mwenyekiti mimi zingetoka zote zile. Kwa sababu nishakuwa mwenyekiti wa kijiji. Na unaona sekondari ile pale shule, lakini huyu anaogopa anaweza kufika Mangoni, hajui pa kuanzia, hajui wapi. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari Micheni. Zilipigwa senti pale. Basi alikuja na mkurugenzi, nani huyu naibu alikuja kutoa mkoa, afisa elimu mkoa, siku ya Jumapili mosi kama jana kikao pale na bodi yangu kuja kuomba radhi mimi kama naogopa jua linalopita yupo pale, wale aniangukie mwalimu kwa sababu ninajua pa kupitia na kupeleka wapi. Sasa wengine nasema halmashauri, madiwani umetuua. Mkaa leo kiloba kidogo shilingi 5,000 kuanzia jana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kama utaka Kindoni, kuna mtoto mmoja anaitwa Ulongo ana baa hatari huyo. Wanakamatwa watoto shilingi 5,000, kiloba cha mkaa ulipe 5,000 kidogo, 5,000 anakiuzaje? Hao madiwani hawajui. Na wewe Mheshimiwa Kipanga ulikuja hapa kuomba kura kwa hao watu wenye hawa ndio umeomba kura, wamekuchagua, hujui umeteuliwa. Sijui umeteuliwa, so hujui kwamba mwaka 2025 utakuja tena kwamba kuomba tena. Je, hao umeonea au nyinyi mnapigia magezi kwa siku hizi mnapata senti? Hawa si wangu tusipige mkaa. Unalisikia vizuri hivyo? Hilo mkalifanyie kazi. Madiwani, nasema ukweli, madiwani wote wanaochaguliwa kwa mafia nzima hawana uchungu na mafia. Wakifika kule wanapata masenti zao za shilingi zao, wakienda kwa mkurugenzi wakipokea ji. Na wewe Mheshimiwa Kipanga, mbunge, naibu waziri, TAMPESCO ulikuja kwa vishindo, tumeona maskripu yako, umefuatilia ukatuambia nafuatilia ushuru TAMPESCO hawalipi vizuri. Ukasema sasa nitafuatilia, na unayo sehemu umerekodi. Sitoi sehemu umerekodi, unamrekodi Muhindi. Pacha pipa pacha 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 lugha Kihindi umenayo. Sasa hujaturejeshea marejesho TAMPESCO sasa hivi wanalipa vizuri. Manake sisi unaopeleka pesa Dar es Salaam tunalipa kilo moja ilikuwa shilingi 50, sasa hivi shilingi 150, imepanda mara tatu. Hatujashirikishwa wananchi, wala kama diwani hawaonea huruma hao wanaomba kura, wajionea huruma wao tu basi. Sasa jamani, tutafika.
Kuna mwezi mmoja au miezi miwili watoto tunapeleka bodi kwenda kusoma. Kusoma huko tunatakiwa shilingi 45,000. Mwingine ana watoto wawili watatu. Yeye ataenda kupeleka watoto sekondari, watakaa nyumbani kula ugali. Hiyo tunashindwa kuwapeleka watoto sekondari kwa ajili uwezo hatuna kuwapeleka watoto sekondari kwa watoto wawili watoto watatu. Mtoto mmoja anashindwa vile vile shilingi 45,000. Na hapo wakenda huko kulala huko bonini huko, wanalala kitanda watu wawili, watoto wawili wanalala kitandani. Je, watoto wanakwenda kusoma pale kukusanyika pamoja na kulala pamoja? Kuna kipimo wanapima watoto wale kujua kana afya zao au wanalazwa kitanda watu wawili. Vile vile wengine wanapelekwa bweni huko kwenda kusoma vile vile. Hiyo 45 miezi mitatu 45 leo kama mimi unanipa 45 tu kwa miezi mitatu nitaipata wapi 45 ya kupeleka mtoto huko? Mtusaidie kwa hilo. Sio watoto wetu kusoma, tunataka sana kusoma lakini mtusaidie kwa hilo, mtupunguzie japo kidogo.
Mheshimiwa, sishitaki, lakini tunaweza tukauana. Kama unasikia bara watu wanauana, ndiyo hayo. Leo napasua, naomba nilindwe, lakini Mheshimiwa nilindwe. Sisi kijiji chetu cha Chemchem wana shamba, wana ugomvi na wananchi wa Chemchem na watu wa kanisa la Roma na eti shamba hili kijiji wanasema lao, Chemchemu anasema lao, kijiji cha Chemchemu anasema lao, kanisa wanasema lao, walivyomiliki hatujui. Viongozi wote wanafahamu, hawatoi ufafanuzi. Chemchemu wanaimarisha shamba, kanisa shamba wanalima, wanapanda mikorosho, wanafanya kila kitu lao, na wanataka na lizu lao la nani haki. Ukimuuliza mheshimiwa mmoja eti ananiambia mali ya shamba, kesi za shamba zinatengenezwa muhuri unapatikana wapi? Wapi? Hebu yupo afisa asijifiche aseme. Hatuna mihuri, hatuna uwezo wa kushitakiana. Mwanzo ilikuwa mpaka uende Kibaha, sasa hivi uende Kisarawe. Amsemi jamani viongozi. Hivi muhuri nini? Si unachongwa tu? Wilaya hii Mafia kweli watu wanagombania kitu hiki hakijulikani mwenyewe, hatuwezi kumaliza wilaya. Hatumalizi. Mkurugenzi yupo sijui badala ya mkuu wa wilaya amjui ugomvi huu. Labda mkuu wa wilaya kaja jana. Mwenyekiti wa kitongoji chetu hujui ugomvi huu. Kwa nini hamtengenezi? Tupigane mapanga? Wananchi tuko tayari sasa, tutapigana kwa mapanga. Hamtaki kushughulikia. Mbunge na kuachia wewe.
Hilo mwambie serikali wenye vitu vitongoji waboreshe, kwa sababu wanafanya kazi sana, sio usiku sio mchana. Hata hiyo kujitolea huku kwenda kukagua huko, wenye vitu wa vitongoji wamepambana kweli kweli, kwa sababu hii jamii kama unavyojua, jamii ndio jamii, kuelewa uelewa mgumu. Mwenyekiti wa kitongoji anapambana nao. Sasa unashindwa hata kumboresha, inakuwa kuwaje? Hapa tunafanya dhambi, na sisi mambo yetu inabidi tumtangulize Mungu mbele. Hivi kukosa huyu kumthamini mwenyekiti wa kitongoji hivi hapa, je, tuna Mungu tunamweka mbele au tunamweka nyuma?
Umeeleweka.
Kwa sababu wote hao wanafanya kazi ya serikali, mbunge anafanya kazi ya serikali na mwenyekiti wa kitongoji anafanya kazi ya serikali. Sasa kwa nini asiboreshwe? Mihuri miwanyang'anya, wamebaki wao kama wao, wanaandika barua, utasema sijui wameokota jalalani. Kweli jamani? Peleka bungeni hilo tafadhali, lipeleke lifike, na mimi kama litafika kule nitalisikia hilo.
Tuliwahi kusikia zililetwa simenti 100 lakini zikapelekwa kituo cha afya cha Mlongo. Kwa hiyo kwanza kero yangu kwa kijiji hiyo, ya pili umeme. Lakini nashukuru umenitosheleza, umeniambia utakuja, tuliambiwa utakuja na leo naona watu wa TANESCO, mwamu yangu Fambula yupo, anaweza akatuambia pia hilo, tujue watu Usewe tunapata lini umeme, kwa sababu kule tuna msikiti mkubwa Ijumaa unachukua takriban watumia swala Ijumaa, lakini tuna nyumba takriban 200. Lakini swala la pili la kata, sababu nitaenda sehemu zote. Katika kata swala kubwa tunazungumzia, umezungumzia miundombinu ya barabara. Tuna madaraja au makaravati makubwa. TARURA wanafanya kazi nzuri na wapongeza, lakini bado kipindi cha masika madaraja yanatuhama, watu wa ngambo ya huku wanakuwa huku, wa kule wanakuwa kule, yanakuja tu, utasikia imekuja pale kwetu pale Chemchemu, kama mshapita, kuna sehemu unaenda Mibani. Juzi juzi walikuja mafundi wakajifanya kujenga jenga vile vidaraja, lakini ujenzi ule bado haujakuwa stahiki wa kusema utakaa. Ikija mvua siku mbili tatu patakufa. Kwa hiyo paangaliwe vizuri. Lakini katika kijiji, katika kata yetu tuna neema kubwa. Sisi hapa tukiulizana leo hatujui, wilaya nzima ya Mafia tuna kiwanda kikubwa kabisa katika kijiji cha Mlongo. Tuna kiwanda kikubwa ambacho nyuma kabisa walikuwa wazee wetu Mafia nzima ikilisha hapa ng'ombe wao, mashudu yakitoka hapo ng'ombeni. Tuna kiwanda kikubwa cha ng'ombeni ambavyo sasa hivi wanazalisha uzalishaji wa mafuta ya nazi. Mimi nataka kujua tu, je, sisi kama kata, maana naingia kwenye kata, tunapata nini pale? Na leo mkutano wa kata, hata hao wawekezaji wetu hata kwenye mkutano sijui kama taarifa wanayo, na sisi tunanufaika nini na pale? Tujue hili. Nashukuru.
Tunataka tujue utaratibu wa TASAFU, utoaji wake inatoaje na wapa watu aina gani? Wazee, vijana, watoto au vipi? Kwako mheshimiwa, tunataka utueleze wanapewa watu aina gani hao?
Sawa.
Hmm?
Ulitoa jukumu kwa halmashauri kwa kuwagharamia chochote wenye viti wetu wa vijiji. Upo huo waraka wa utumishi, kwa maana kwamba wenye viti wetu wa vijiji wanapaswa kupata posho kulingana na shughuli zao wanazofanya. Sasa hili nadhani kwa vile diwani wetu yupo hapa, tutakwenda kukaa Kama baraza ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia wenye viti wetu wa vijiji. Tutaanzia hapa. Alafu tutaangalia sasa utaratibu gani tutautumia kwa upande wa wenye viti wetu wa vitongoji. Lakini nao vile vile nalibeba kulipeleka serikali kuu badala ya kuhudumiwa kupitia wilaya. Kwa nini nao tusiwaangalie katika level ya taifa? Kwa hiyo ili kwa upande wa huko nitalibeba vile vile tutakapokaa katika baraza la mawaziri na mimi nitakuwa nacho cha kuzungumza. Na mapato yetu sasa yamebadilika. Nadhani tukishafika mwisho wa mwaka huu mnaweza mkatathmini kipindi kilichopita na mwaka mmoja huu mambo gani tumeyafanya na kiasi gani mapato yameweza kuongezeka. Leo hii kwenda kwenye chanzo chetu kimoja tu kule Tumbuju ambapo kwa miezi 6 tulikusanya jumla ya milioni 3,500,000, lakini kwa muda wa mwezi mmoja kwa wakala mmoja tumekusanya milioni 7. Wakala mmoja kwa mwezi mmoja tumekusanya milioni 7, lakini miezi 6 kutoka Julai mpaka Disemba tulikusanya around milioni 3 na kitu hivi, tena kwa mawakala wote. Lakini mwezi mmoja alituletea mkusanyaji wetu mmoja tu pale, tuna wakusanyaji karibu watatu, mmoja alituletea milioni 7 na mwingine alituletea milioni 6 point something. Kwa hiyo tunakwenda vizuri humu kwenye usimamizi wa mapato, wakiwepo na hawa wazee hawa madiwani, nadhani tutakwenda vizuri tukishirikiana na nyinyi wananchi, lakini na nyinyi mwe wawazi, sababu kule nilikuwa napata simu za mara kwa mara kwamba kilichokuwa kinafanyika mtu analipa 40,000 lakini anaandikiwa risiti ya 5,000. Ndio kwa maana yale mapato yalikuwa hayaongezeki pale. Lakini na watu walikuwa wanakaa kimya kwa sababu mahala pa kwenda kupumulia walikuwa hawana. Kwa hiyo kimsingi kwenye ukusanyaji wa mapato tumeendelea kuimarika.
Kufanya zoezi hilo la upimaji ambao hautapelekea kupata hati za kimila, lakini ni zile hati za ardhi, hati miliki za ardhi ambazo ni hati za kudumu zitakazowezesha pia wananchi kuweza kunufaika na fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo ikishakaa vizuri, Mheshimiwa Naibu Waziri, tutaomba tu ushirikiano wa kutosha na wananchi, kwa sababu tulianza mpango huu wa kupima kwenye eneo letu la Kilindoni, lakini baadhi ya wananchi hawakutoa ushirikiano mzuri na ile zoezi likawa limefia pale. Kwa hiyo ukifika wakati huo wa kuweza kulipima eneo letu la Mafia, basi tushirikiane vizuri sana ili zoezi liweze kuwa na matokeo ambayo ni chanya. Kuhusiana na ujenzi wa zahanati ya Chemchem kama walivyozungumza, lipo kwenye bajeti hii ambayo tutaitekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Halmashauri pia imetenga fedha, lakini pia wenzetu wa Action Aid wametenga fedha kiasi cha shilingi milioni 80 ambao wataitoa ndani ya kipindi cha miaka 3, lakini pia kuna fedha ambazo zimetengwa na serikali kuu. Kwa hiyo tutaanza kuijenga kwa mwaka huu wa fedha 2021 2022 zahanati yetu ya Chemchem. Kuhusiana na fedha za maduhuli umeshazungumza vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Tutakaa tuone namna bora ya kulitekeleza ili tuweze kuondoa hizi kelele ambazo migogoro isiyo ya lazima. Lakini kama ulivyozungumza ni kweli zile fedha kwa miaka miwili mfululizo zimeenda kutekeleza miradi ya kijamii. Kwa mfano mradi wa zahanati uliotoka kuitembelea sasa hivi ya Mlongo tumepeleka pale milioni 80 plus, kwa sababu ile nyumba ya mtumishi pia tumeweza kujenga kwa fedha za halmashauri. Kwa fedha ambazo zilipatikana milioni 80 zimemaliza ile zahanati na tukaongezea na fedha nyingine kuweza kuikamilisha kwa mwaka ule 2018 2019. 2019 2020 tumepeleka fedha zahanati ya Kifinge milioni zaidi ya 75 kwa ajili ya ukamilishaji ule zahanati, na sasa inaweza kuanza kutoa huduma tukiwapata watumishi. Kwa hiyo ilikuwa ni nia njema la kuhakikisha tunakamilisha miradi viporo tuliyokuwa nayo na iweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini kama itaonekana kwamba ziende kwenye vijiji husika, tutakapokaa kwenye vikao vyetu tutatekeleza hiyo.